Yaa Salaam TV.
يا الله أقبل تعال فالشوق طال.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Suratu Taha Makia. Suratu Taha imeshuka Maka. 135 ayatan au 40 au wathnatani. Ina aya 135 au aya 140 au aya 142. Na kauli hizo Bismillahir Rahmanir Rahim. Taha. Allahu a'lamu bimuradihi bidhalika. Mwenyezi Mungu anajua zaidi makusudiwa yake. Kwa hiyo Taha. Asema wakila inna Taha ismu min asma'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni jina katika majina ya mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Hudhifa minhu harfu nidai, imeondoshwa katika hiyo Taha harfu ya nidai, manake ya Taha, e Taha. Waqila innahu fi'lu amrin, na pamesemwa hiyo Taha ni fi'li amri. Wa asluhu Taaha, Taaha, wal maana ta'al ardha bikadamai, ta'il ardha bikadamaika au ta'aha. Kama tukija kwa upande wa fi'li amri kwa ta'aha, sawa eh? Wal maana ta'il ardha bikadamaika maana ikanyage ardhi kwa miguu yako pamoja, usikanyage ardhi kwa mguu mmoja. Asema khutiba bihi lamma kana yushaddidu ala nafsihi fi tahajjudihi haithu kana yaqumu laila kullahu. Asema amesemeshwa kwa hiyo Twaha kwa maana ya kwamba kanyaga ardhi kwa miguu yako yote, miguu yako ikanyage kwa miguu yako yote. Zamani alipokuwa anatia mkazo juu ya nafsi yake katika tahajjudi yake, zile swala zake anazoswali usiku, wakati alipokuwa anasimama kuswali usiku wote, wayakifu ala ihda rijlaihi, alafu anasimama juu ya mguu mmoja ya miguu yake miwili, wayurihu al-ukhra, na anaupumzisha mwingine, min shiddati tabi, kutokana na ubora wa tabu. Swali usiku wote mchezo, kiasi kwamba jinsi anavyopata shida anaamua sasa anasimama na mguu mmoja, mmoja wapumzishwa, baadaye asimama na huu sasa, huu apumzishwa. Fa amarahu Allahu bitakhfifi ala nafsi, akamwamrisha Mwenyezi Mungu kuihafifishia nafsi yake. Fakana yuswali wa yanamu, akawa sasa anaswali alafu analala, apatikana angalau muda wa kulala. Alafu wayakumu ala rijlaihi, na anasimama juu ya miguu yake miwili pamoja. Sawa, kuna wanaosema hivyo eh?
Ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, hatukuiteremsha juu yako Qur'ani ya Muhammad, e Muhammad, litashqa, ili upate tabu, litataba, ili upate tabu, bima faalta, kwa hilo unalolitenda, baada nuzulihi, baada ya kuteremka kwake hiyo Qur'ani. Ni lipi? Min tuli qiyamika bisalati llaili, miongoni mwa urefu wa kisimamo chako kwa swala ya usiku. Ay khafif an nafsika, maana ikhafishie nafsi yako, kuwe na muda wa kuswali na muda wa kupumzika. Ndio ile wala yushada dina ahadun illa ghalabahu, hatoshindana na dini yoyote ila atamshinda. Ukishindana nayo dini ndio utaiona ngumu, lakini tenda kati na kati, sawa, ili isikuchoshe. Sawa, kila utakavyotenda twaa hujafikia yani kulipa fadhila kwa Mungu. Fanya utakavyofanya mzee, hujafikia kulipa fadhila za Mungu. Kwa hiyo fanya kwa uwezo wako tu, sishindane. Kila hivyo utafanya sigda kama kitu gani sijui. Paji lote la uso sigda tupu mzee. Swali kiasi chako tu usiku, alafu lala. Nafsi ina haki na huyo mwenzako pia ana haki, sawa? Kila mmoja atakiwa apewe nini? Haki yake. Ndio huyo bwana mmoja katika mabwana wakubwa ana gari yake, basi aendesha spidi zote, manake aipa haki nini gari, manake sina spidi hizo sijui mia na ngapi, basi zaendeshwa zote, manake aipa haki yake. Sawa. Lakini na tahadhari nayo. Asema illa tadhkiratan liman yakhsha, asema lakin anzalnahu, kufahamisha kwamba istithna ni munqati, eh?
Naam.
Lakin tumeiteremsha hiyo Qur'ani tadhkiratan bihi, kwa ajili ya kukumbusha kwayo. Meteremsha tume akumbushe kwa hiyo Qur'ani, kumkumbusha nani? Liman yakhsha, anayemwogopa Mwenyezi Mungu, ay yakhafu llaha, kumkumbusha anayemwogopa wa Mwenyezi Mungu, anayemwogopa Mwenyezi Mungu. Tanzila min man khalaqa al-ardha was samawati al-ula, ameiteremsha Mwenyezi Mungu kuiteremsha, yani imeteremshwa kuteremshwa kutokana na ambaye ameiumba ardhi na mbingu tukufu. Hapa sema tanzilan badalu min al-lafdhi bifilihi nasi bilahu, ile tanzila ni badali kutokana na tamko, lakini kwa fiili yake. Tamko hili lile tanzili, kama nazala yunazilu tanzila, alafu lenye kuinasibisha. Na akisema badali si ile badali ya kiistilahi, Sawa, ni hii kwamba badali ya kuwa angetaja fili ataja masdari, ndio hiyo sam'an wa ta'a. Baada ya kusema asma'u akasema sam'an wa ta'atan, ndio hiyo tanzilan, ni ubadali huo. Ay iwadhun min at-talaffudhi wan-nutqi bi fi'lihi al-muqaddar, yasema ni badali ya kutamka ile fiili yake yenye kukadiriwa. Wala aslu nazzalnahu tanzila. Kwa hiyo tanzila maana tumeiteremsha kuiteremsha. Fahudhifa alfilu wujuba liniyabati almasdar anhu fil maana wal amali. Kwa hiyo ikaondoshwa fili kwa njia ya wajibu kwa kukaa masdar kuikalia badali ile fili katika maana na amali na kazi. Kwa hiyo tumeiteremsha kuiteremsha. Mimman khalaqa al-ardha was samawati al-ula, Kutokana na ambaye ameumba ardhi na mbingu tukufu. Anasema jamu ulia, ile alula ni jamu ya ulia, kakubra, kama vile kubra na kubar. Kubar, kubra jamu ya sawa, manake ula ndio hiyo nini kubra, si ndio? Manake asema ni jamu ya ulia. Ulia kwa maana nini? Ni mufradi, jamu yake ni alula. Kama vile kubra ni jamu ya nini? Ya kubra, ya kubar, ni jamu ya kubar, sawa. Hapa anasema ni jamu ya ulia, kwa maana na kwamba ulia ni jamu nini, ula ni jamu, mufradi ni ulia. Kwa maana hiyo kubra jam'i nini? Ni mufradi. Kubra mufradi, jamu yake kubar. Simeleka eh? Haya, anasema huwa arrahmanu, yeye ni arrahmani, kuneemesha neema kubwa hapa duniani, anawapa riziki wote, anayemtii, anayemuasi. Anasema arrahmanu ala al-arshi istawa, yeye ni arrahmani juu ya arshi istawa, amelingana sawa au ametawala. Anasema hii arrahmani, anasema hadha natu maktul liqasdi almadhi. Arrahmani ni nati yenye kufanyiwa kati kwa kusudiwa madhi, kwa kusudiwa kusifiwa, kwa sababu huku nyuma akasema mimman khalaqal ardha wasamawati al-ula, basi alikuwa asemi arrahmani si min. Mona hiyo ni ile badali ya nani, ya man ambayo imejurishwa kwa min, lakini sema arrahmanu kwa maana kaifanyia kati, ndio maana kusema warrahmanu ala al-arshi kwa kukusudia nini? Madihi, kusifu, kumsifu. Yeye ni arrahmani ala al-arshi istawa, juu ya arshi amelingana sawa, au juu ya arshi ametawala. Wa huwa fi lughati, na arshi katika lugha, sarirul maliki, ni kitanda cha mfalme, ndio kinachoitwa arshi, kitanda cha mfalme kilugha. Lakini alafu istawa, amelingana sawa. Istiwa'u yaliku bihi, kulingana sawa kuna kufanana na yeye, si kuna kufanana na sisi eh? Kwa maana hapo katika hicho kitanda cha arshi ukawa umekaa mwenyewe. Ni istiwa'u yaliku bihi, ni istiwa inayolingana sawa na yeye. Hapa anasema kaulu istiwa'u yaliku bihi taqaddama fi surati al-A'rafi anna hadha ala tariqati salafi almufawidhina ilma almutashabihi ila Allah ta'ala. Katika aya kuna mutashabihi zile ambazo zatatiza, umeona eh? Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm. Sawa. Sasa katika hayo matamko au maneno ambayo ni mutashabi na istiwa inayo, ndio pale jamaa zetu wanaposema kalingana sawa kabisa hivi hivi kama unavyokaa wewe katika kitanda au kiti na ndio hivi, basi itakuwa ana sifa ya mwanadamu basi na yeye. Na Mwenyezi Mungu hafanani na kiumbe chake kwa sifa yote. So sasa katika madhehebu ya salaf wamepeleka hivyo hivyo kwamba istiwa kabisa kulingana sawa, lakini yaliku bihi, kunakofanana na yeye sawa.
Ni istiwai inayofanana na yeye. Sasa kuna madhehebu ya akhalafu au wanawachuoni waliokuja nyuma, ndio hapa anasema wa amma ala tariqati alkhalafi almuawilina walmufassirina lahu, ama juu ya njia ya khalafu wanawachuoni hawa waliokuja nyuma wenye kuawili wenye kuifasiri bimaana makhsusin, kwa maana maalumu. Fayuqalu almurad bilistiwai alistilau, ni kule kutawala, kutawalia bitasarufi walqahri, sawa, kwa kutasarafu na kwa kutenza nguvu. Sasa na rais kwamba katawala. Sasa kama katawala kwa kutasarafu na kahri, manake anaweza akafanya chochote katika kile alichokitawala, haifahamishi kwamba yuko pale. Kinyume cha hivyo itabidi rais wetu Tanga yupo, Mwanza yupo, CJ Arusha yupo, Dar es Salaam yupo, na umeona eh? Kwa ni hiyo. Ili yote kukimbia kwamba Mwenyezi Mungu hana sifa ya kiumbe na vile vile hahusiki na mahali fulani. Ndio maana wenzetu wakasema yuko mbinguni. Mwenyezi Mungu hayuko mbinguni jamani. Madhehebu yetu si nini, itikadi zetu eh? La makana la wala jihata la, hana mahali wala hana upande. Tajua mwenyewe na
Sisi kila tukiomba tunanyanyua mikono juu.
twanyanyua mikono kuelekeza huko juu, kwa sababu huko juu ndo kwenye mambo mazuri huko, mambo yashuka huko. Mwenyezi Mungu kayaweka huko, yashukia huko. Hata pepo iko huko juu, moto huko huko chini. Pepo iko juu. Waomba upate mazuri huko juu, taka mabaya ndo yako chini hapo moto. Na ndio pale tunapopata kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam swala kenda kakabidhiwa wapi? Mbinguni. Kwa sababu pepo iko juu, swala iko mbinguni. Umeona eh? Na ukitaka uingie peponi ufanyeje? Uswali. Kwa sababu swala hivi imechukuliwa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ili upande kwenye pepo ni hii swala itakupandisha. Hii swala ndio itakayo kupandisha huko. Alafu moto uko chini. Kwa fanya maasi, mwasi Mungu, uende chini ya moto huko. Haya, jumla tumutaridha. Na
Alafu
semaje?
Sasa
Saidieni jamaa, sema.
Asema kwa Qur'ani kupokelewa chini, Qur'ani kupokelewa chini,
Na furahani kufukiwa chini.
kupokelewa.
Kwenye mapango. Mtume kaipata kwenye mapango, kapokewa kwenye.
Lakini haitoki chini ya ardhi, yatoka juu. Sangu na hapo mtume si yuko pale. Ndio imeshuka juu katika mbingu hii ya karibu hii hapa hii. Qur'ani ilikuwa hapa, mbingu ya karibu hapa. Kawa inashuka kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23 mpaka kukamilika. Nazala ni ile ya tajiriji kidogo kidogo ile. Bina utakallufi. Maana kidogo dogo kidogo dogo kidogo dogo mpaka ikamalizika yote kwa miaka 23 kwa kuangalia matukio. Na matukio si yanafanyika hapa chini bwana. Lazima iletwe huku chini huku ardhini. Ndio kunakofanyika matukio. Taendelea. Anasema kwa hiyo ndio hivyo tukisema kwamba Huwa arrahmanu ala al-arshi sawa, yeye ni arrahman juu ya arshi amelingana sawa. Kwa madhehebu ya salaf ni istiwau yaliku bihi, ni kulingana sawa kunakofanana na yeye. Kwa madhehebu ya khalaf ni istilau, kutawala, kutawalia, katawala sawa eh? Na mtu akitawalia kitu haifahamishi kwamba yuko pale pale. Kazi basi kwamba mpaka katawalia kitu yuko hapo hapo. Ana uwezo tu wa kutasarrufu kitu kile kwa sababu kakitawala, sawa eh? Kufanya anavyotaka yeye mwenyewe.
Sasa kwa wale wanasema yuko kwenye kiti, ina maana wanapata dhambi.
Naam sana, kwa sababu tayari washamfananizia nani? Wa kullu nasin au hama tashbihi fawidhu, yani awilu au fawidhu warum tanziha. Kila msemo unaofahamisha kumfananiza Mwenyezi Mungu na kitu kingine, basi huo uawili au utegemeze. Alafu taka kumtakashia Mwenyezi Mungu, upe maelezo mpaka iwe Mungu hajafanana kiumbe, au utegemezee Mungu kwamba yuko hivi, lakini ni yadullahi mal jamaa. Haya ni huo, mkono huo aujua Mungu, sio kama huu. Muona eh? Kama ni mkono fawidhu, tegemezee Mungu, ni huo aujua mwenyewe, sio kama huu. Sasa kama ni huu, ina maana kwamba kafanana na sisi basi. Sisi tunakwenda hivyo. Sasa anasema Mungu ana mkono na yeye tena kama huu, shauri yake. Kuna mikono imetajwa kwenye Qur'ani kibao, na atakuwa nayo mingi kweli mzee. Mungu hahitaji mkono jamani, wala mguu wala chochote. Tunaendelea. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardh, ni vyake yeye vilivyo katika mbingu na vilivyo katika ardhi. Wa ma bainahuma, na vilivyo kati yao, kati ya mbingu na ardhi. Minal makhluqati, katika viumbe. Wa ma tahta thara, na vilivyo chini ya ardhi. Athara ni mchanga, lakini nakusudia ardhi. Waturabu annadiyu, ni ule mchanga wenye kutota. Walmuradu alaradhuna sab'u, makusudiwa kwa ma tahta thara ni ardhi saba, sababu ardhi ni saba. Walmuradu alaradhuna sab'u ni ardhi saba, liannaha tahta, kwa ambazo ziko chini yake, ziko chini ya mchanga, sawa chini ardhi. Na ardhi moja ni sawa sana kutoka hapa chini mpaka mbinguni kule, ziunganishe saba. Na unaambiwa mtu akifa ataulizwa maswali na Munkar na Nakir, yakimshinda yale maswali yanapigwa rungu mpaka ardhi ya saba, anadidimia mpaka chini ya ardhi ya saba. Alafu kuna nyoka na sumu kali na majikucha yale, anamchota anamrudisha hukuku, anachukua mwingine anauliza naye maswali, kashindwa, piga rungu mpaka ardhi ya saba. Haya, tuendelea. Wa in tajhar bil qawl, na ukiyajihirisha maneno, fi dhikrin au duain, katika dhikri au dua, ukawa unaleta dhikri kwa nguvu, unaleta dua kwa nguvu. Fallahu ghaniyun anil jahri bihi, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosha na kuyajihirisha. Kwa nini? Fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, kwani hakika yeye anajua siri na lenye kufichamana zaidi, lile ambalo liko moyoni mwako hujamwambia mtu na ambalo wala halipo katika moyo wako, baadaye huko yeye anajua pia. Wa akhfa minhu, maana na lenye kufichamana zaidi kuliko hilo. Ai, maana ma hadathat bihi nafsu, ambalo imelizungumzia nafsi, bado hujamwambia mtu yoyote, ni umo moyoni mwako, Mungu ashajua.
Wama khatara, na lile lililopita katika moyo pia ashalijua. Walam tuhadith bihi, na hujamzungumzia mtu. Kwa hiyo fala tujhid nafsaka biljahri, usiisumbue nafsi yako kwa kujihirisha. Si lazima kuleta dhikri kwa nguvu, dua kwa nguvu. Inasomeka fala tujhid na fala tajhad, Nakubali zote tu. Anasema wakad ashara lihadha asharihu biqauli fala tujhid nafsaka biljahri au fala tajhad fala tajhad nafsaka biljahri. Wa imma isharatu libadi, ima ni kuwaishiria waja anna aljahra laisa liismaihi taala, kwamba kule kujihirisha hakukuwa ni kumsikilizisha Mwenyezi Mungu, sio kwamba labda kwa kule kuleta dua kwa nguvu au radi kwa nguvu ili Mungu asikie. La la la, bali ligharadhin akhara, bali ni kwa haja nyingine, kama ni kahudhuri alqalbi, kama vile kuhudhuria moyo, ili moyo upate hudhuri, basi waleta kwa nguvu. Sawa. Wadafi shawaghili walwaswas, na kuondosha shawaghili, moyo usishughulike na mengine na wasiwasi, ndio pale waleta nyuradi kwa nguvu. Sawa. Ndio hapo anasema wa ibaratul Baidhawi wa in tajhar bilqawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, ay maana wa in tajhar bidhikri llahi wa duaihi fa'lam annahu ghaniyun an jahrika fa innahu ta'ala ya'lamu asirra wa akhfa minhu. Sawa. Anajua siri na lenye kufichamana zaidi, kwa hamna haja ya kuleta nini dhikri kwa nguvu, dua kwa nguvu. Kama makusudiwa yako labda ndio hiyo hudhurul qalbi, kuondosha wasiwasi wa moyo, moyo usije ukashughulika na mengine, basi ndio unaleta kwa nguvu. Wewe washughulishwa na hilo tu. Na mal amalu binniyati. Lakini wenzetu wanakataa kuleta dhikri kwa nguvu, wakati kuna hadithi kibao sahihi zinazoeleza nini kudhihirisha dhikri na dua. Chambo cha nani cha Almidha sema, bwana, jambo wanalolitaka wao tu basi ndo watakubali hizo hadithi hizo, ambalo hawalitaki hata ukaleta hadithi gani, wao hawataki hadithi hizo. Sawa, mpaka walitake wao, hata kama lina hadithi sahihi vipi mzee. Hapa anasema kauluhu fala tajhad nafsaka bifathi tai wal hai. Sawa, kwa fataha ya te na he, wa bidhammi tai wa kasri hai. Ima isomwe kwa fataha ya te na he, fala tajhad nafsaka, alafu wa bidhammi tai wa kasri hai, fala tujhid nafsaka liannahu yuqalu jahadahu wa ajahadahu. Sababu yasomwa jahadahu wa ajahadahu. Kama ni jahadahu fala tajahad, kama ni ajahadahu fala tujhid. Sawa, yote inakubali eh? Asema Allahu la ilaha illa hu, Mwenyezi Mungu hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Lahul asmaul husna, ana yeye majina mazuri. Atisu wa tisuna, majina 99. Alwaridu biha alhadithu, yenye kuja kwa majina hayo hadithi. Kuna hadithi inayoeleza kwamba Mwenyezi Mungu ana majina 99. Walhusna muannathul ahsan, Na husna ni muannath wa al-ahsan, kwa maana mudhakkar al-ahsan, muannath al-husna. Meleka. Wa hal ataka hadithu Musa, na je imekujilia habari ya Musa? Asema hapa hal wa hal ay kadhanwa vipi? Ya Musa, e Musa, inni ana rabbuka, hakika mimi ni bwana wako. Inni bikasri la hamzati, kwa kasri ya hamza, bitaawili nudiya biqila, kwa kuawiliwa ile nudiya kwa qila, manake qila inni sawa. Wa bifathiha, na kwa fataha yake ile hamza, anni bitakdiri lbai, kwa kukadiriwa be, manake bi anni, kwamba mimi, ana rabbuka mimi ni bwana wako. Asema taakidu liya ilmutakallimi, na kwa hiyo kokoteza ile yeye ya mutakallim. Kwa hiyo mimi ni bwana wako. Fakhla'na alaika, fakhla'na alaika. Pana tanafuri Vua viatu vyako. Fakhla, vua, na alaika, viatu vyako. Fakhala, vua, na alaika, viatu vyako. Kwa hiyo fakhala na alaika, vua viatu vyako. Innaka bilwadi lmuqaddasitwa, hakika wewe uko katika jangwa takatifu Tuwa. Hakika wewe uko jangwa takatifu Tuwa. Almutahhari, jangwa lenye kutaharishwa. Almubaraki, lenye kubarikiwa. Tuwa, Tuwa laitwa Tuwa ilo jangwa lenyewe. Asema badalun, hiyo Tuwa ni badali ya ile alwadi almuqaddas. Au atfu bayanin, au ni atfu bayani Asema hiyo bitanwini, ile Tuwa ile kwa tanwini, wa tarkina, kuacha tanwini, ima tuwan au tuwa. Masrufu biitibari lmakani, itakuwa ni yenye kuswarifiwa kwa kuzingatia mahali, kwamba ni mahali paitwa Tuwa. Wa ghairu masrufin litanithi, na si yenye kuswarifiwa kwa taanithi, biitibari lbuqati, kwa kuzingatia buqa mawanja Alafu maal alamia, pamoja na ualami, kwa maana hilo ayo mawanja yanayoitwa Tuwa. Sawa. Sasa hapa kwa nini Mwenyezi Mungu amwambie fakhla'na alaika, vua viatu vyako? Asema taadhima, kwa ajili ya kuadhimisha. Maana asizungumze na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa kavaa viatu. Qila, pamesema liyubashira alwadiya biqadamaihi tabarrukan bihi, pamesema kwamba kwa kuvaana na lile jangwa na miguu yake nyayo zake zikanyage, tabarrukan bihi, kwa ajili ya kutabaruku. Sawa, patikane tabaruku pale. Waqila, na hapa pamesema lianna alhafwata, kwa kwamba kule kwenda miguu mitupu, tawadhu lillahi taala, ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Ili upatikane unyenyekevu, basi uvue viatu. Anasema wa min thamma twafa salafu bilkaabati hufata, na kwa ajili ya hilo basi kwamba kuna tawadhu lillahi, wametufu as-salaf waliotangulia, kina maswahaba, kina tabiina, tabi tabina, wameitufu Alkaaba hali ya kuwa wako miguu mitupu, hawana viatu. Kwa nini? Tawadhu lillahi taala. Waqila umira bi khal'in alaihi linajasatihima, na hapa amesema ameamrishwa kuvua viatu vyake kwa sababu vilikuwa na najisi. Liannahu makana min jildi himari mayitin, Vile viatu vilitengenezwa kutokana na ngozi ya punda mwenye kufa, alafu ghairi madibughin, ngozi isiyopakwa rangi, kama ruya anisudi wa Katadata, kama lilivyopokewa hilo kutoka kwa Asudi na Katada. Ndio maana kama vua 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 vua. Sawa. Anasema waruia anao khala'ahuma wa alkaha khalfa alwadi, imepokewa kwamba alivivua alafu akavitupa nyuma ya jangwa huko, eh? Wa anahtatuka, Mwenyezi Mungu anaambia Nabii Musa, na mimi nimekuchagua min qaumika, katika jamaa zako, wewe ndio kiongozi wao, we mtume uwaongoze, eh? Ko fastami ma yuha, fastamili ma yuha ilaika minni, sikiliza linalojuzwa kwa njia ya wahi kwako wewe kutokana na mimi. Innani anallahu, hakika mimi ni Mwenyezi Mungu, la ilaha illa ana, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila mimi. Faabudni, niabudu. Faabudni, niabudu. Kwa hiyo akisema wa anakhtatuka ay linubuwati warisala, na mimi nimekuchagua maana kwa utume na ujumbe. Sawa. Anasema hapa kila innahu lamma nudiya qala, imepokewa kwamba mambo yalivyo zamani alipolinganwa alisema manil mutakallimu, ni nani anayesema? Ya Musa, e Musa. Akasema ni nani anayesema? Mwenyezi Mungu akasema inni ana Allahu, mimi ni Mwenyezi Mungu. Fawasawasa ilaihi Ibilisu, Ibilisi naye akamtia wasiwasi. Sawa, kwa kumwambiaje? La'allaka tasmau kalama shaitani, wenda wewe wasikia maneno ya shaitani. Hayo maneno ya shaitani hayo. Kala ana araftu annahu kalamullahi. Sasa Nabii Musa mimi najua kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu bwana. Ibilisi amtia wasiwasi Nabii Musa, ambaye hayo maneno ya shaitani hayo. Nabii Musa anasema mimi najua kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu bwana. Kila mahali yupo Ibilisi, eh? Ili mradi tu ana sisi tu, si alitoa ahadi, eh? Katoa ahadi kwamba hataingia peke yake, taingia na kundi tu, ila ibadaka minhumul mukhlasina. Naam.
Huyu alisikia sauti ya Mwenyezi Mungu, alisikia kwa upande upi? Maana
Ndo hapa anasema kwa nini ajue kwamba ni Mwenyezi Mungu? Akasema hivi, fa inni asma'uhu min jamil jihati wa bijamil a'dha'i, kwa kwamba mimi naisikia hiyo sauti kutoka pande zote na kwa viungo vyote. Ndio akajua kwamba ni Mwenyezi Mungu. Wewe si wasikia sauti kwa masikio? Mungu akikusemesha kila kitu chasikia, vidole, pua, siji mdomo, siji kitu gani, alafu ni sehemu zote sasa. Sio kwamba wasikia kutoka upande mmoja, najua huyu ni Mwenyezi Mungu. Sawa? Sawa? Ndio maana ukaambia Mwenyezi Mungu hana mahali, wasikia kwa pande zote Mwenyezi Mungu akikusemesha. Anaendelea anasema innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri, na simamisha swala lidhikri, kwa kunitaja. Na tamko la swala limetajwa ndani ya Qur'ani mara 100. Swala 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 swala. Takiwa tuangalie sana swala swala swala. Lakini watu hawana habari mzee. Fuatilia utakuta tamko la swala 100 mara 100. Alafu watu hawataki swali tu. Wa aqimi salata lidhikri fiha Asema nasimamisha swala kwa ajili ya utajo wangu ndani yake. Maana kwamba ukisimamisha swala ndani yake kuna kumtaja Mwenyezi Mungu, sawa, kwa utajo wangu au kwa kutajwa kwangu ndani yake. Nasimamisha swala lidhikri, kwa kutajwa kwangu, fiha, katika hiyo swala. Inna saata, hakika kiyama, atiyatun akadu ukhfiha, ni chenye kuja na kurubia kukificha, kukificha aninasi, na watu. Na kinachofichwa hapa ni ule wakati, sawa, lakini kiyama kitakuja tu, wakati ndio uliofichwa. Kila mmoja ajui kwamba kiyama kitatuka lini, eh? Kwa na kurubia kukificha aninasi, na watu, lakini wayadhharu lahum qurbuha, na utawadhihirikia wao karibu wake. Kwa nini? Bialamati, kwa alama zake. Ni alama za kiyama tu ambazo zitafahamisha tu ukaribu, lakini wakati wa kiyama haswa hakuna anayejua, eh? Yasalunaka anisati ayana mursaha fima anta min dhikra ila rabbika muntahaha, si ndio, eh? Mungu mwenyewe ndo anayejua kwamba ni lini. Litujiza kullu nafsin, na
Hizo alama.
alama. Alama ni nyingi tu mwalimu. Katika jumla ya alama zake, kasiyatu na ariyatu, ni wanawake wamevaa lakini wako uchi, si ndio? Sasa hivi kavaa lakini uchi. Mwanamke kavaa nguo shepu yote yaonekana. Shepu yote yaonekana. Kila kitu alichoumbwa nacho Mungu, alichoumbwa na Mungu chaonekana, si uchi nini? Mwanamke avaa suruali imebana na kila kitu, kavaa yo uchi. Mwisho utakuta mwanamke ana ule mtandio eti auweka hapa, baada ya kujifunika kichwani auweka hapa. Kashona gauni lakini huku wazi kifuani, mgongoni kifuani, nini mgongoni wazi, makwapa wazi, kila kitu wazi. Dalili za kiyama. Sawa. Dalili za kiyama ziko nyingi mzee. Katika jumla ya dalili za kiyama na kuenea zinaa kama sasa, eh? Zinaa kama vile maji ya kunywa, dalili za kiyama. Kwa maana Mwenyezi Mungu akaleta ukimwi sasa, na watu hawasikii hivyo hivyo. Endelea jamani. Litujiza kullu nafsin, ili ilipwe kila nafsi, manake fia katika hicho kiyama, eh? Bima tasa, kwa ambalo imetenda hiyo nafsi, bima tasa bihi, kwa ambalo imetenda hiyo nafsi, bihi kulitenda hilo, kwa ambalo imelitenda nafsi, min khairin au shari, miongoni mwa khairi au shari. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, asikupondoe na hicho kiyama. Fala yasudannaka ay yasrifannaka, maana asikupondoe anha, na hicho kiyama, ay anil imani biha, maana na kukiamini kiyama. Asikupondoe nani? Man la yu'minu biha, asiyekiamini. Wataba hawahu, na akafuata mapenzi yake ya nafsi, fi inkariha, katika kukikanusha. Fatarda, sababu utaangamia. Ai fatahlika, sababu utaangamia. In sadatta anha, ukipondoka kuepukana na kukiamini. In sadatta anha anil imani biha, ukipondoka na kukiamini. Sawa, eh?
Basi naona yaja habari nyingine hapo, tuishie hapo eh? Allahu wa rasulu a'lam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nunfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir as-sura anta akramu man satar. Wa salatullahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabi fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala as-sahbi al-masabihi al-ghurar alima sirri wa akhfa mustajib.
Yaa Salaam TV.